Huyu mchizi hapa anaitwa Scott, kazi yake ni kupiga picha. Si unajua tena mambo ya kina Kifesi ndugu yangu. Na huyu bidada hapa anaitwa Doreen, ndoto yake kubwa ni kuja kuwa modo mkubwa sana duniani. Sasa Scott baada ya kumwona Doreen tu akapenda namna alivyovaa na hata muonekano wake pia, akaanza kumchapa mapicha kwenda mtu wangu. Doreen akawa amemuona pale anafanya ile kazi, akamfuata na lalamika kinoma kwa kumpiga picha bila ridhaa yake. Mchizi akasema alikuwa anampiga picha ili amuonyeshe, huenda pengine anaweza kaipenda hata moja kati ya zile ambazo yeye amezipiga, lakini bidada akakaza zifutwe zile picha. Walivurugana sana pale mtu wangu. Baada ya kufanikisha zoezi la kufutwa zile picha, bidada akawa amesepa. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Captured by Love. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu ni mama yake Doreen, anaitwa Florence. Amemletea taarifa mwanaye kuwa mtoto wa rafiki yake Mrs. Eberechi anarudi Nigeria na ujio wake anataka kuoa. Hivyo akampendekeza mwanaye Doreen kama vipi aolewe na mchizi. Doreen mbavu akawa hana hapa. Kwa hiyo nilikwambia unitafutie mwanaume. Hata Biblia inasema mwanaume ndio anatafuta mwanamke, sio mwanamke anatafuta mwanaume. Doreen hapendi kabisa kuolewa yani. Yeye anachokitaka ni kutimiza ndoto zake tu za kuwa fashionista mkubwa duniani. Lakini mama naona miaka inazidi kwenda kwa binti yake, mwanaye hapati kabisa ndoa yani. Ikabidi aanze kumwombea mwanaye, pengine inawezekana ni nguvu za giza ambazo zinamwendesha mwanaye. Alikemea sana yani. Baba, katika jina la Yesu na kukemea na kufunika kwa damu ya Yesu kapate mwanaume. Hayo mawazo yako yote kapate kuondoka tena, ukayaacha hayo mawazo na uolewe tena. Licha ya maombi yote yale, lakini Doreen alikuwa anacheka tu mtu wangu. Utaolewa kwa jina la Yesu nakwambia wewe. Mama akawa amesepa pale. Huyu bidada hapa ni designer wa Doreen. Leo amekuja kumtambulisha mpiga picha rasmi wa Doreen, lakini hawa waliwahi kuonana kabla. Sasa Doreen akamvuta pembeni kwanza designer wake ili ajue mchizi amefuata nini hapa. Akaambiwa kuwa huyu ni mpiga picha mzuri sana na hivyo atakuwa anampiga picha mara kwa mara. Kuanzia leo atakuwa anampiga picha zake zote yani. Da, alichoka kabisa Doreen unaambiwa. Sasa wakati akiwa hapa designer akawa amepigiwa simu, ikabidi akaipokee kwanza. Akawaacha Doreen na Scott hapa. Mchizi ikabidi aombe msamaha kwa kila ambacho kilitokea siku ile na nini. Akaambiwa kama vipi inabidi aachie tu hiyo kazi. Mwana akasema naitaka sana hii kazi kwa sababu ina mpunga mrefu sana na yeye huo mpunga anayotaka. Sasa baada ya kurudi designer akampanga kesho asubuhi tu itabidi waanze kazi rasmi. Leo Doreen akawa anasikiliza podcast fulani hivi. Kuna mwanamke anasema mume wake alikuwa anamtesa sana na kumpiga kwa sababu yeye alimfumania yuko na mwanamke mwingine. Sasa yule mwanamke akaamua kumwekea sumu kwenye chakula chake. Anasema hajui kama alikosea au alikuwa sahihi, lakini anachokiona yeye ana furaha tu kwa sasa. Doreen alikuwa anamuunga mkono kinoma kwa maamuzi ambayo yule mwanamke aliyafanya. Mama alipomkuta Doreen asikiliza hii podcast, alimlaumu sana mwanaye kuwa akiendelea kusikiliza vitu kama hivyo lazima hataweza kuingia kabisa kwenye ndoa. Unataka kuzeekea na kufia hapa ndani ukiwa single, si ndio? Hizo sio ndoto zangu mama. Ndoto zangu ni kuhudhuria matamasha makubwa ya fashion duniani mama. Niende Paris, niende kila sehemu. Mama hakuwa anataka kabisa kusikia hilo yani. Kisa cha Doreen kutokutaka kuolewa ni kwa sababu ndoa nyingi zinafungwa na zinavunjika na wengine wanapigwa na waume zao hadi wanafariki. Akamtolea mfano dada yake mmoja hivi ambaye mama yake alimlazimisha olewe na mwanaume asiyempenda. Mwisho akaishia kuwa anapigwa tu na kunyanyaswa hadi alipopoteza maisha yake. Doreen akasema ndoa sio ya kila mtu kama ambavyo akina mama wengi wanaamini. Mama aliishiwa maneno kabisa yani. Mama akamwambia hata kuwa kama Oma, lakini Doreen akamaliza kwa kusema hataki kabisa kuolewa. Akaendelea na mkazo wake ule ule. Hauwezi kukaa hapa hadi uzeeke bila kuolewa. Hebu angalia sura yako na mabega yalivyo. Unakuwa mtu mzima sasa wewe. Angalia kifua chako. Maziwa yameanza kulala kama ndala. Unataka ukae hapa hadi lini? Au unataka ukae hapa hadi ufe? Nakupa mwaka mmoja. Kama hautaolewa, ukusanye kila kilicho chako humu ndani uondoke. Doreen akasema kuwa hata hicho kipindi ambacho amempa cha mwaka mzima ni mkubwa sana. Ataondoka hata kabla haujaisha huo mwaka. Basi bana, leo ndio siku ya kwanza Doreen na Scott kuanza kufanya kazi. Doreen amepaka poda la maana naambiwa na amependeza kinoma mtu wangu. Sasa Scott akawa anapiga picha kali kinoma kwa sababu mtoto pia anamuelewa yani. Scott leo amekuja kuomba urafiki na Doreen hapa. Analalamika tangu siku ile haongei naye vizuri kabisa. Doreen akasema hapendi urafiki na watu wa jinsia yake. Mara mama yake Doreen akamkuta mchizi hapa. Sifa kibao zikaenda kwa mama pale na nini. Mama akamkaribisha mchizi hapa ndani kisha akawa amesepa. Doreen hakutaka kabisa mazoea na mwana. Mishale fulani hivi ya usiku, mama akaanza kumsifia sana Scott mbele ya Doreen, lakini bado Doreen hakuwa anapendezwa kabisa na maneno ya mama yake. Mama akaomba kama vipi mchizi aalikwe kwa ajili ya chakula cha jioni. Bibi akasepa kabisa na sebleni unaambiwa. Upate mwanaume sasa, uolewe unaeletea wajukuu, mimi hapa naongea na wewe unakimbia, si ndio? Sasa leo Doreen kuna mahali anaenda, kaagiza usafiri, akawa anamuelekeza dereva pale kwa kumfokea kinyama. Dereva kaona hili ni tatizo sasa, akamwandikia ujumbe kuwa hawezi kumsafirisha abiria mkorofi kama yeye. Ikabidi Doreen aagize usafiri mwingine tu pale. Mara akawa amepigiwa simu ya kazi hapa na nini, akawaambia kuwa kuna mahali anaenda, akirudi tu atawakuta nyumbani na kazi iendelee. Basi bana, walimsubiri kinoma Doreen hapa, mwisho akawa amefika. Haraka haraka ikabidi akabadili nguo na nini ili aje.
Kupiga picha. Sasa nguo ambazo alikuwa amevaa zikazidi kumchanganya kinoma Scott. Mchizi anampenda kinoma Doreen, lakini ajua anamalizaje hili jambo. Si unajua tena ugumu wa mtongozo mtu wangu. Picha zikapigwa sana pale. Baada ya muda kupita, mchizi akataka kujua nini ambacho kimemsibu bibie, lakini hakujibiwa kitu. Akasema anachokitaka kwa sasa ni urafiki tu kutoka kwa bibie. Lakini bibie akamwambia labda huo urafiki ataukubali mwakani. Mchizi akasema nitasubiri. Doreen akasema haitakuja kutokea hiyo. Mwisho mchizi akasema atapambana hadi apate huo urafiki. He? Sasa majira fulani hivi ya jioni, Doreen kapigiwa simu na rafiki yake hapa, anadai kuwa amechoshwa na mume wake. Doreen akasema, unawezaje kumpa mamlaka mtu kuhusu maisha yako? Mimi ndio maana sitaki kuolewa. Mama alishtuka kinoma hapa. Doreen akamshauri rafiki yake kuwa aachane na huyo mwanaume ili apambane kivyake. Mama alikuwa anasikiliza tu kila kitu yani. Ikabidi mama aichukue ile simu ili azungumze na rafiki yake. Akamwambia kuwa anapaswa kujua ndoa ni zaidi ya mahusiano. Akamwambia hapaswi kabisa kumsikiliza Doreen kwa sababu hajawahi hata kuwa na mahusiano tu, na atamshauri nini kuhusu ndoa sasa. Mama akamwambia kuwa ndoa ni uvumilivu, kuvumiliana pamoja na upendo. Kila kitu kitakuwa sawa tu. Unamshauri awe single kama wewe? Doreen akaendelea kusisitiza kuwa hawezi kumtegemea mwanaume amfanyie kila kitu. Kama hutaki kuolewa acha. Utafaidika na nini sasa na hiyo ndoa mama? Wajukuu. Doreen akasema anaweza kuwaleta hapa. Mama akasisitiza kuwa hataki kabisa watoto kutoka nje ya ndoa. Sasa leo mchizi amekutana na mamake Doreen hapa, lakini mamake Doreen akamwambia na haraka kidogo, akirudi tu atamweleza kwa nini hajaoa hadi hivi sasa. Basi bana, leo baada ya kazi mtu wa makeup akamwambia kuwa Scott anamuelewa sana bibie, lakini Doreen akashangaa tu, kivipi sasa? Akasema namna anavyokuangalia tu inatosha kuelewa na kupenda. Hayo maneno yakamwacha na mawazo kinoma Doreen yani. Leo mama anataka amjue zaidi Scott hapa. Mama anataka kujua mchizi anataka nini kwa mwanae. Mwanao ni mzuri sana na nampenda sana. Mchizi alimsifia sana pale yani. Akasema anahisi kabisa hawezi kuwa naye kwa sababu atahitaji gharama kubwa sana, lakini kwa sasa anachokitaka wawe marafiki tu. Mama akasema pesa sio kila kitu likishafika swala la ndoa au mahusiano. Ni kweli mama, ndoa ni uvumilivu, mahusiano pamoja na maelewano, lakini pesa ni muhimu sana. Mama alimpenda sana mchizi hapa, akatamani awe mkwe wake aisee. Usiku wa leo mama yake Doreen akawa anaongea na Scott kwenye simu. Mama akasema anataka msaidie Scott kumpata Doreen kama akitaka. Du! Yaani mama mkwe anamsaidia mchizi kumpata binti yake, ni noma sana hii mtu wangu. Mpango wa kwanza aliopewa na mama mkwe ukawa umefeli mtu wangu. Kwani wewe hauna mashairi ya kumwambia au? Mchizi kawa kimya. Mama akasema hakuna kitu ambacho kimeharibika. Unaijua Fresh Bar? Ndiyo. Ikabidi bi mkubwa ampe mpango mwingine tena. Bi mkubwa anataka Doreen aolewe tu, maana umri wake tayari umeshaenda sasa. Basi bana, Doreen amekuja na rafiki yake hapa Fresh Bar. Alipomwona Scott tu akataka kusepa yani. Mchizi aliposogea tu pale watu wakawa wamesepa. Jaribio jingine likawa limefeli kwa mchizi yani. Leo tena mama mkwe akampa kodi zingine Scott. Kama mwanamke akikwambia hapana, anataka uongeze juhudi za kupambana. Kisha akampa mpango mwingine wa kufanya, lakini mara hii alimwambia anunue zawadi ya mdoli, lakini mwana akawa hana pesa. Mama akaona isiwe kesi, akamtumia mwana pesa kwenye simu yake. Da, kweli mama amedhamiria Doreen aolewe yani. Kweli bana, mchizi akaja na mdoli wake mkubwa hapa akamletea Doreen siku ya leo. Mama alifurahi kinoma man, lakini ndiye msusi wa mpango huu mzima. Mchizi akampatia mdoli Doreen pale na nini. Mara hii ya kukataa zawadi ya mchizi akawa ameichukua kwa sababu anapenda pia midoli. Kumbuka hizi kodi zote za bibi mkubwa. Scott akaomba kama vipi wakapata kinywaji mahali. Bibi akawa amekubali na nini pale. Scott alishangilia sana yani. Sasa mama akamkuta mchizi yuko hapa chini, naye akampongeza kinoma kwa kila ambacho amekifanya. Wakaona hatua ya kwanza imeshafanikiwa tayari. Basi bana, muda ulipofika wa ile out, bibi akaja amependeza kinoma isi. Cheki umbo hilo. Kabla ya maongezi tu kuna kitu akawa ametumiwa hapa. Alifurahi kinoma yani, ikabidi furaha hii amshirikishe na Scott pia. Stories zikapigwa sana pale mtu wangu. Mama baada ya kupokea taarifa za hawa wawili kupatana alifurahi kinoma yani. Kwa hiyo nifanye nini sasa? Wewe ni mwanaume, unaniuliza mimi ufanye nini? Mchiza akamshukuru sana mama mkwe pale na nini na kumwahidi kuwa atamaliza sehemu iliyobakia. Leo mama anaongea na Scott hapa kwenye simu, akamuuliza kama na namba za Doreen, lakini mchiza akasema hana. Akamwambia atamtumia, lakini akamwambia kuwa Doreen anapenda sana karaoke siku ya Jumatano. Kwa hiyo kama vipi anapaswa ampe mwaliko. Mwisho akawa amemtumia zile namba za Doreen. Leo ni siku nyingine ya kazi, mchiza anampiga picha Doreen. Wakati huo huo pia mtu wa makeup naye anampiga Doreen picha kupitia simu ya Scott. Baada ya zoezi la kupiga picha kumalizika, mchiza akamwomba kama vipi waende kwenye karaoke leo. Doreen akawa amekubali kwa sababu ni sehemu ambayo huwa anaipenda sana. Sasa Doreen akataka kuziona zile picha ambazo amepigwa kwenye simu. Wakati anakagua kagua pale, mama yake Scott akawa amepiga simu hapa. Ikabidi kwanza uulize, kwa nini mamangu anakupigia simu wewe? Nitakueleza. Doreen Akahisi mchizi analala na mama yake, lakini mchizi akawa amekataa pale. Doreen amerudi nyumbani anafoka kinoma yani. Kwa nini mama yake amemwambia Scott mambo yake ili aolewe, lakini mama akamwambia kuwa yule ni kijana mzuri sana. Mimi ni mkubwa, nina maamuzi yangu mama. Ukimpoteza yule kijana utajutia maisha yako yote yani. Doreen alikuwa na hasira kinoma yani. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, Doreen akawa anacheka na watu wengine vizuri tu, lakini mchizi akimwona roho inamuuma kinoma yani. Lakini ndio hivyo tena, hataki kabisa mazoea na mchizi kwa siku za hivi karibuni. Kila Scott akijitahidi kuwa karibu naye, bibi akawa na goma tu. Da, atafanya nini sasa mwanetu? Hata akija nyumbani akigonga tu, Doreen akifungua akijua ni mwana tu, anafunga mlango na nini. Da, inauma kishenzi yani. Simu za mwana zikawa zinapishana tu, lakini bibi hakuwa anaziokota kabisa, hataki kuongea na mchizi kabisa kwa sasa. Doreen leo anasema kipindi ambacho alianza kumpenda Scott ndio kipindi ambacho alijua mama yake ameshiriki kwenye hili, akahisi amesalitiwa kabisa yani. Rafiki yake akasema ndoa ina vitu vingi sana, mimi sitaki kabisa kuolewa kwa namna ninavyoziona ndoa za watu, hapana kwa kweli aise. Rafiki yake akasema hapaswi kabisa kutazama ndoa za watu kama mfano, bali anapaswa kuangalia mambo yake binafsi. Na vipi kama ikiwa huyu ndiyo mwanaume ambaye umeandaliwa halafu wewe ukawa unamkataa? Doreen akaishiwa maneno kabisa. Chembechembe za mapenzi zipo ndani yako naambiwa. Mchizi leo amekuja kuomba msamaha juu ya kile ambacho kilitokea siku ile, akajieleza sana pale. Mwisho bibie akakubali kuanzisha urafiki na Scott. Mama alishangilia kinoma yani. Alipofika tu akauliza, ndoa ni lini kwani? Wote wakawa wameshangaa. Mama, hebu share na sisi sehemu ndogo ya mapenzi yako, namna ambavyo ulimpata mpenzi wako na nani ambaye alikusaidia kumpata huyu ambaye upo naye kwa sasa hivi. Tuandikie hapo chini kwenye uwanja wa message. Asante kwa kulitazama tambala hili mtu wangu, linaitwa Captured by Love. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Endelea kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa.